Ndugu zangu katika imani, khutba yangu leo nitaanza na kuuliza swali, na swali lenyewe kila mmoja ajijibu mwenyewe. Lau tukiulizana hapa, kila mmoja apewe karatasi aandike swali lenyewe linauliza hivi: ni yupi mtu bora katika mujtamaa? Nani ndiye bora katika society? Au mtu anakuwa ni bora pindi anapokuwa na sifa gani ndio society inamtambua kwamba huyu ni mtu bora? Hapa kila mmoja ana la kijibu. Kuna wale wataandika daktari au injinia au wakili au raisi au mfalme, na hivi ni vipimo, ni miqiyas dunyawia, ni vipimo vya kidunia. Lakini tukitaka kujua hakika ya ubora wa wanadamu au ni mwanadamu yupi bora, inabidi tumuulize aliyekuwa bora kuliko wote, khairu khalqillah, naye ni Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika hadithi ya Ibn Majah, hadithi ambaye mpokezi wake ni Abdullah ibn Amr, aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili, akaulizwa ayu nnasu afdal, anayeulizwa ni bora wa wote, anaulizwa yeye sasa atoe vipimo, atoe miqiyas, atupe sifa, atueleze nani bora, kwa sababu yeye ni bora wa bora. Unadhania Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu nini? Alisema ni yule mwenye kuswali sana, au yule ambaye anayefunga sana, au anayetoa sadaka sana, au anayekwenda umra sana, pamoja na kwamba hizi ni ibada ambazo ni tukufu. Au alimtaja kwamba ni fulani au ilan? La wallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba, ayu nnasu afdal, ni yupi mtu bora ya Rasulullah? Na hii ni kuonesha himma ya masahaba walivyokuwa wao wanashindana katika mambo ya khairi, wanashindana katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamuuliza, ya Rasulullah, tuambie ni nani bora au ni zipi sifa za kumfanya mtu kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, makhmumul qalb saduqul lisan, makhmumul qalb saduqul lisan. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, amma saduqul lisan naarifu, mtu kuwa mkweli katika mazungumzo yake tunamfahamu, lakini hili neno ni jipya, makhmumul qalb, maana yake nini hii makhmumul qalb? Na hii ni kuonesha ubalagha wa lugha ya Kiarabu aliyekuwa akiifahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwafunza masahaba wake lugha ya Kiarabu. Na hii ni katika miujiza ambaye alikuwa naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhmumul qalb saduqul lisan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, makhmumul qalb at-taqiyyu an-naqi. Sifa ya kwanza ya hili neno makhmumul qalb ni mcha Mungu msafi. Kwanza akawaambia saduqul lisan, ni mkweli katika mazungumzo yake. Pili ni mcha Mungu na ni msafi. La ithma fi, hana uchafu ndani yake. La hikd, hana chuki, wala hasad, wala husudu ndugu zake Waislamu. Huyu ndiye mtu bora, huyu ndiye mtu safi, huyu ndiye mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia katika hikaya ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, pindi Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipomuuliza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba asije akafedheheka siku hiyo, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kuwa mtu bora ni yule ambaye qulub au qalbi yake ni safi, roho safi. Mtu kwa yeye kwanza ulimi wake ni msafi, pili anazungumza ukweli, tatu anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nne hana hasad wala chuki wala visasi. Sasa ndugu yangu, kama unatafuta ubora, kama unavyotafuta katika lugha ya kisasa hivi, unatafuta likes, tafuta likes za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatoa likes na kumpenda mtu huyu ambaye anamfanya kuwa bora mbele yake ni mtu ambaye moyo wake ni safi, roho safi, anazungumza ukweli, anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, vipimo ambavyo leo sisi tunavyovitumia kwa kuashiria fulani ni mtu mzuri au mtu bora ni vipimo ambavyo vimeshikamana na material. Tumekuwa materialistic minds, watu wa mada, kutafuta vipimo vya kidunia. Fulani akiwa ni tajiri, basi yeye anakuwa bora, atakachokisema yeye watatafuata. Akiwa yeye ni kabila fulani, akiwa yeye ni mrengo fulani. Ndivyo vipimo ambavyo wanadamu wanavyotumia. Lakini wewe potelea mbali, ukitaka kuwa bora wewe duniani na kesho akhera, fuata haya ambaye anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu bora ni mtu ambaye moyo wake ni msafi. Na leo nyoyo zetu, leo Allah subhanahu wa ta'ala angeweza kutufungua vifua vyetu tukaangaliana sisi kwa sisi hapa, utashangaa zile chuki na hasad zilizojaa ndani ya nyoyo za Waislamu. Kinachotumaliza sisi ni nini? Kinachoua society ni nini kama sio chuki na hasad? Watu leo hawapendani sio kwa sababu ya Allah. Tunapendana au tunachukiana kwa sababu ya dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuzungumzia mahaba ya kikweli kweli ni man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Kupenda ni kwa ajili ya Allah na kuchukia vile vile ni kwa ajili ya Allah. Lakini leo sisi hatupendi ila kwa sababu ya dunia, hatuchukii ila kwa sababu ya dunia, hatutoi ila kwa sababu ya dunia, na hatunyimi ila ni kwa sababu ya dunia. Na ndio maana unatuona sisi tumekuwa wengi, lakini ghuthaun ka ghutha usail. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo vipimo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafunza maswahaba pamoja na sisi. Mtu kuwa na roho safi, na roho safi ndiyo inakuja kudhihirika katika ulimi wako. Unapokuwa moyo wako umetengenea, hichi kipande cha nyama kinapotengenea, basi kipande hichi katika mdomo, ulimi naye vile vile kinatengenea. Uzuri unaanzia ndani, kisha unadhihirika nje. Mudgha, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapokuwa sawa, basi mengine yote yanatengenea.